Mfanyabiashara wa vyuma chakavu anayefahamika kwa jina la Ronald Malisa, mkazi wa kata ya Msaranga, wilaya ya Moshi, mkoani Kilimanjaro, inadaiwa amejinyonga hadi kufariki dunia baada ya kudai kuwa kuna mtu anamsumbua kichwani mwake mkoani humo. Inaelezwa kuwa siku moja kabla ya tukio hilo, mwanaume huyo alifanya jaribio la kunywa sumu, lakini watu wa karibu waliwahi kumwokoa, na baada ya kuokolewa aliwaambia watu hao kuwa mmeniokoa mara nyingi nisijiue, lakini kwa safari hii lazima nife. Aidha, baada ya Ronald kuapa kuwa lazima ajiue, ndugu zake waliamua kupanga taratibu za kumpeleka kwenye maombezi siku inayofuata, lakini kwa bahati isiyo njema, asubuhi ya siku iliyofuata alikutwa amefariki kwa kujinyonga. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Ronald Malisa ni kijana wangu hapa mtaani, anaishi hapa na anafanya biashara Moshi na Dodoma. Kilichotokea asubuhi ya siku hiyo, saa 12 asubuhi nilipata taarifa kuna mwananchi wako amejinyonga na anaitwa Ronald Malisa. Kwa kile tunachokifahamu, Ronald Malisa alishajaribu kujitoa uhai zaidi ya mara moja, na hiyo ilithibitishwa na ndugu wa familia. Yeye alijinyonga kwa kutumia mtandio, wanavyodai wanavyosema ni kitenge cha mtelezo, na alijinyongea chooni au bafuni nyumbani kwake mwenyewe. Na ndio hivyo, asubuhi tulimkuta tayari ameshafariki. Kama tulivyopata taarifa familia, siku hiyo asubuhi ndugu yake, ni dada yake anaitwa Lucy au ni mdogo wake, alimwamsha ili waende maombi, lakini walipofika anamgongea kaka yake alfajiri waende maombi, kimya, gonga gonga, kimya, kufungua au ndio hivyo, ndugu yake tayari amesha kata roho. Kwa taarifa tunazozipata kwa watu wake wa karibu, wanasema kwamba siku moja kabla hajajinyonga walimnyang'anya sumu, na baada ya kumnyang'anya sumu, maelezo wanasema kwamba mmeniokoa mara nyingi nisijiue, lakini kwa safari hii lazima nife. Hiyo ni nanukuu kutoka kwa marafiki zake, watu wa karibu, na walikuwa wanakunywa naye siku ya mwisho. Taarifa sasa hizi ni nanukuu taarifa za familia kwamba Ronald alisema kuna mtu alikuwa anamsumbua. Ndio.
Anamsumbuaje?
Sijui taarifa hizo, labda ndugu wa karibu wa familia, lakini tulizonazo kwamba ndugu alikuwa anawaambia ndugu kuna mtu anamsumbua. Na kama nilivyosema awali kwamba Ronald alishajaribu kujiua zaidi ya mara moja, na pia na sisi kama serikali ya mtaa pia kuna matukio ambayo tulishiriki kumuokoa. Ronald alikuwa ni mtu mchapakazi, anafanya biashara za scraper, ni mtu anapenda kukaa na vijana wake. Akija mtaani anapenda, hata mimi hapa kwangu alikuwa anakuja ananisalimia, mwenyekiti nimekuja kukusalimia, hata kama tulikuwa tuna ile michango ya kusaidia jamii kazi za maendeleo, alikuwa mstari wa mbele anachanga. Alikuwa ni mtu mwenye ushirikiano sana. Hata sisi wenyewe tunaumia kwa maamuzi aliyofanya. Tunasema light, tungekuwa tuna uwezo tungezuia hicho anachokifanya, lakini sasa ameshafanya. Tumepoteza kijana ambaye moja ni kada wa Chama cha Mapinduzi na pia ni mdau wa maendeleo kwenye mtaa wa Msaranga na kata ya Msaranga. Kwa hiyo tuna huzuni sana.